Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha mwaka 2024 limeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kuzuia na kutanzua uhalifu na kuhakikisha kwamba linalinda usalama wa raia na mali zao kwa kudhibiti baadhi ya makosa ikiwemo makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia unyang'anyi wa kutumia nguvu, uvunjaji, wizi pamoja na matukio mengine ya kuzuia ajali za usalama barabarani. Na vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeweza kujikita katika masuala mazima ya kuzuia makosa ya kusafirisha madawa ya kulevya ya haya ambayo yanalimwa kama vile bangi, lakini pia na makosa ya madawa ya kulevya ya yale ya viwandani. Lakini pia tumepambana na wanaotengeneza pombe haramu za moshi na bidhaa mbalimbali ambazo zinaingizwa nchini kwa njia ya magendo, na vile vile katika kuzuia usafirishaji wa binadamu na kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu wanaopita katika maeneo yetu ya mkoa wa Mbeya tunawakamata. Kwa kipindi cha mwaka 2024 jumla ya watuhumiwa 9985 waliweza kukamatwa, hawa wakiwa ni makosa mbalimbali ya uhalifu na walifikishwa mahakamani. Jumla ya makosa yote ya jinai yaliyoripotiwa yalikuwa 22,049 ukilinganisha na kipindi kama hiki cha mwaka 2023 yalikuwa ni makosa 23,754, hivyo kuna upungufu wa makosa 1705 sawa na asilimia 7. Upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa yote ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani yaliyokamatwa yalikuwa 1115 na 216 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwaka 2023 yalikuwa makosa 115,820. Hivyo kuna upungufu wa makosa 604 sawa na asilimia 5. Kwa upande wa maduhuli ya serikali, maduhuli yaliyokusanywa katika mkoa wa Mbeya kutokana na makosa mbalimbali ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo sisi jeshi la polisi tumepewa jukumu la kukusanya maduhuli kwa wale ambao wanakosea sheria za usalama barabarani. Jumla ya fedha shilingi bilioni 3 milioni 456 laki 4 na 80 ziliweza kukusanywa ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwaka 2023 yalikuwa tulikusanya jumla ya shilingi bilioni 3 laki 3 na 51 na laki 6 na 80. Hivyo kuna ongezeko la kiasi cha shilingi milioni 104 na laki 8. Vile vile jumla ya madereva ambao walikiuka sheria za usalama barabarani ikiwemo kuendesha kwa mwendo wa kasi, kuovertake na kusababisha ajali zisizokuwa za lazima. Jumla ya madereva 28 waliweza kukamatwa na leseni zao za udereva ziliweza kufungiwa kutokana na makosa hayo hatarishi ambayo nimeyataja. Aidha, madereva 29 walifikishwa mahakamani. Hawa waliweza kufikishwa mahakamani kwa kukiuka sheria za usalama barabarani na wenyewe waliweza kuchukuliwa hatua na walipatikana na hatia kwa kulipa faini na wengine kufungiwa leseni zao na mahakama. Aidha, jumla ya kesi zote zilizofikishwa mahakamani kwa upande wa makosa yote katika mwaka 2024 zilikuwa ni kesi 9825 ambapo kesi 2769 zilipata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa kupatikana na hatia kwa kufungwa vifungo mbalimbali kama vile kifungo cha maisha jela kwa baadhi ya watuhumiwa, kwenda jela miaka 30 kwa watuhumiwa wengine na wengine vifungo vya nje. Kwa hiyo kesi 7055 bado zipo mahakamani zinaendelea kusikilizwa zikiwa katika hatua mbalimbali. Tunaamini baada ya mahakama kuanza kazi hivi karibuni, hizi kesi pia zitaweza kumalizika. Kwa mwaka 2024 Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata mafanikio makubwa sana ambayo mafanikio haya yalitokana na operation zilizofanywa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya. Operation zilizofanyika katika maeneo mbalimbali zilihusisha vyombo vingine vya usalama na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wengine wa ulinzi na wananchi kwa ujumla, ambapo watuhumiwa 220 waliweza kupatikana. Hao walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya, bangi, aina ya bangi ambayo ilikuwa inalimwa katika maeneo haya, na uzito wa kilo 358 na miche 234.
Iliyokuwa imepatikana katika maeneo mbalimbali baada ya kupata taarifa iliweza kuteketezwa. Watuhumiwa 239 hawa walikamatwa wakiwa na pombe haramu za moshi au gongo maarufu yenye ujazo wa lita 1253 pamoja na mitambo 9 ya kutengenezea pombe hiyo haramu. Hao wote walikamatwa na waliweza kufikishwa kwenye mahakama na walipatikana na hatia. Mafanikio mengine ni pamoja na kudhibiti watuhumiwa ambao wanatorosha rasilimali za nchi yetu ikiwemo madini ya dhahabu ambayo yanapatikana katika wilaya ya Chunya katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo madini yenye kilo 9 na gramu 622.76 yenye thamani ya bilioni 1 milioni 515 laki 621 na 987 na senti 3 yaliweza kukamatwa, na haya yalikamatwa katika msako kwa kushirikiana na kikosi kazi ambacho kinadhibiti utoroshaji wa madini kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Tuliweza kukamata watuhumiwa 6 wakiwa wanajihusisha na utoroshaji wa madini hayo ambayo nimetaja, lakini msako bado ulikuwa unaendelea. Naamini kwamba wale wote waliohusika kwenye mnyororo mzima wa utoroshaji bado wataendelea kukamatwa. Lakini pia tuliweza kukamata watuhumiwa waliopatikana na nyara za serikali zenye thamani ya milioni 288,925. Hawa pia walikamatwa, na jumla ya watuhumiwa 31 walikamatwa wakiwa wanajihusisha na uhalifu huu, ikiwemo watuhumiwa wakiwa wa kiume wakiwa 29 na wanawake wawili. Kwa upande wa kuzuia wahamiaji haramu wanaopita katika mkoa wetu wa Mbeya, jumla ya wahamiaji 60 hawa walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, kwa mchanganuo kwamba wa Ethiopia walikuwa 43, wa Malawi walikuwa 15, mtu kutoka Burundi mmoja, Rwanda mmoja. Kwa hiyo wanaume walikuwa 42 na wanawake walikuwa 8. Na hao wote tuliweza kuwakabidhi katika idara ya uhamiaji kwa ajili ya kuendelea na taratibu zile zinazohusiana na masuala mazima ya kuingia nchini bila kibali. Vile vile tuliweza kufanikiwa kukamata silaha 12. Kati ya hizo 11 zilikuwa ni gobole ambazo zimetengenezwa kienyeji bila kuwa na kibali chochote. Lakini pia tulikamata shotgun moja pamoja na risasi na goroli 63 pamoja na baruti ambazo zinatumika katika magobole haya kwa ajili ya uwindaji usiokuwa halali. Lakini pia tulikamata watuhumiwa 13 wote wanaume wakiwa wanajihusisha na kupatikana na hizi silaha. Lakini vile vile kwa upande wa ukamataji wa silaha kwenye eneo hili, licha ya katazo lililokuwa limekwisha tolewa la kusalimisha na watu ambao wanamiliki silaha bila kibali wajisalimishe, hawakuweza kufanya hivyo, lakini baadaye msako ulifanyika na ndipo iliweza kupatikana aina ya pump action moja iliyofutwa namba iliyokuwa imeibwa kwenye lindo moja katika eneo la Nzovwe katika jiji letu la Mbeya, ambapo mwaka huo 2023 ndipo ilikuwa imeibiwa, lakini mwaka 2024 iliweza kupatikana. Lakini pia katika msako huo walipatikana watuhumiwa wawili ambao wote walikamatwa na walifikishwa mahakamani. Pia kuna aina ya basi moja yenye namba PX 384762 na risasi zake 15 iliyokuwa imeibwa katika wilaya ya Chunya na yenyewe iliweza kupatikana katika msako uliofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, na ilipatikana ikiwa na risasi zake kwenye magazine risasi 15. Lakini pia kuna silaha nyingine iliyokuwa ni mali ya Suma JKT yenye namba MV 84 1088 ikiwa na risasi mbili na yenyewe iliweza kupatikana katika msako uliofanywa na jeshi la polisi. Taratibu zinaendelea kufanyika, baadaye itaweza kurejeshwa kulingana na taratibu zilizopo. Pia kwa kipindi cha mwaka 2024 yalikuwepo matukio ambayo yaliweza kuvuta hisia. Tukio mojawapo ni lile la kuibiwa kwa mtoto ambaye alikuwa na umri wa miezi 2 na siku 15 huko katika kijiji cha Mkange, wilaya ya Mbarali. Mtuhumiwa Ana Mwakilima, miaka 24, mkazi wa Mbuyuni, alikamatwa akiwa na mtoto huyu akiwa hai na tayari akiwa amekwisha mbadilisha jina na kumpa jina lingine kuonyesha kwamba yeye ndiye aliyemzaa. Lakini pia kuna tukio lingine mwaka huu 2024 ambalo lilitokea tarehe 31 mwezi wa 3 huko kijiji cha Kiwanja, wilaya ya Chunya, watu wawili ambao ni Harriet Modest Lupembe Aliyekuwa mwalimu katika shule ya msingi Mbugani, na Yvonne Tatizo miaka 15 aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Senyere walikutwa wameuawa. Hao walikutwa wakiwa wamepigwa na kitu butu wakiwa ndani ya nyumba yao, lakini baada ya ufuatiliaji ilionekana kwamba yule mwalimu ambaye ni mama aliyeuawa ilikuwa ni chanzo chake ni mgogoro wa kimapenzi kati yake yeye na mpenzi wake. Lakini pia tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 majira ya saa 5 dakika 45 lilipotiwa tukio la kupotea kwa mtoto Joyce Lyson Mkongwi miaka 5, mwanafunzi wa shule ya chekechea Isaya Samaritan ya jijini Mbeya, ambayo iliripotiwa kwamba ametekwa, na katika ufuatiliaji aliweza kukamatwa mtu mmoja anaitwa Winfred Martin Komba miaka 36, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam. Huyu alikula njama pamoja na mama yake anaitwa Agnes Jacobo Mwaruburi ambaye ni mama mzazi, kwa nia ya ambaye sasa alikuwa na mahusiano na huyu mtumiwa Winfred Martin, kwa maana kwamba waweze kuchukua fedha kiasi cha shilingi milioni 20 kutoka kwa baba mzazi ambaye alikuwa anafanya kazi ya biashara. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu alikamatwa na yeye alifikishwa mahakamani. Na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha mwaka 2024 imeweza kufanya misako kama nilivyosema, na mafanikio ni makubwa kama ambavyo mmesikia, na kesi zimepata mafanikio makubwa sana, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo wananchi mmeweza kufika katika mahakama na kutoa ushahidi, na matokeo yake tumeweza kuona watuhumiwa wengi wamepatikana na hatia. Tuombe tena katika mwaka 2025 ushirikiano huo huo wa kuweza kutanzua na kuzuia uhalifu, muweze kutupa taarifa za wahalifu na wahalifu walioko katika maeneo ya miji yenu ili tuweze kukabiliana nao na kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika mji wetu wa Mbeya, kwamba uhalifu haulipi. Na mwaka huu sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumejipanga kuhakikisha kwamba wahalifu wote ambao wanaendeleza vitendo hivi vya uhalifu tutakabiliana nao kwa nguvu kubwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafasi ya kufanya shughuli zao za maendeleo bila bughudha yoyote.